Take the floor. 3 minutes, kindly.
Asante Spika kwa kunipea hii nafasi. Kwanza mimi kama mama mzazi na mlezi, wacha nitume rambirambi zangu kwa watu wa wodi ya Tseikuru na maeneo mengine ya jimbo la Kitui ambayo yamekuwa yakipata hii shida na tabu kutoka kwa hawa wenye hizi ngamia, wacha niwaite hivyo. Hili jambo si la leo, limekuwapo toka jadi, lilianza kitambo, lakini venye tunaona tukiendelea, linaendelea tu likileta maafa zaidi. Serikali imekuwapo toka jadi, hakuna chochote cha maana ilifanyia watu wetu wa Kitui. Mambo yanaendelea kuchemka. Kufikia sasa hakuna chochote tunaweza sema kimefanyika juu ya mauaji ambayo yalifanywa Tseikuru na pande za Nguni. Mauaji yamekuwa yakiendelea pande za Nuu, pande za Mutha, pande za Endau Malalani, lakini hakuna mtu amewajibika kutetea watu wetu wa Kitui. Swali langu ni je, kwani kuna watu spesheli katika hii dunia yetu na hii Kenya yetu kuliko wengine na kuliko watu wa Kitui? Mimi kama mwenyewe siwezi nikaenda kulisha kwa shamba la jirani yangu ng'ombe zangu. Mbona mtu mwingine aje kwangu alishe mifugo yake kwangu, aninajisi, anikatekate mapanga, awakishe moto nyumba zangu mpaka biashara, na hakuna chochote kinachofanyiwa kwa hao watu? Tutamlilia nani kama fikia leo serikali hakuna kitu imefanya? Tutachukua sheria mikononi kama watu wa Kitui? Sitaki tuende kwa hilo njia, lakini ikibidi, ili tulinde watu wetu, ili tulinde mali yetu, ili tulinde mchanga wetu, wakimwaga mboga tutamwaga ugali. Wamama wameuliwa, wamama wamenajisiwa, watoto wetu wameuliwa, bwana zetu na jamii kwa jumla tunapoteza. Ili mpaka lini? Serikali, kama mtaingilia kati ili swala, na kama sio sasa ni sasa hivi, KATANUKA. Asante Spika.
Thank you very much, Honorable Kalenga, because the question I'm asking myself, why should I be here? You know, I am alive and somebody else is being killed. Why should I really? It is not fair. It is not fair. Members, we, leaders, we have to fight for our people. Nobody's life here is sacred. Our lives are very important. Everybody's life is very important. So, Honorable Kalenga, I feel you, my sister. I feel you. Na kama ni kunuka kunuke kila mahali. Because sasa this is too much. This is too much. Honorable Grace.